Akizungumza na waandishi wa habari, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema utafiti uliofanywa na Taasisi ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR ulikuwa ni wa kuchunguza ubora wa kipimo kipya cha kupima magonjwa ya Zika, na matokeo ya vipimo hivyo yanahitaji kuchunguzwa kwa kina zaidi kupitia vipimo vinavyothibitishwa na Shirika la Afya Duniani.
Napenda kuwatoa hofu wananchi kuwa kwa sasa haijathibitishwa kuwepo kwa ugonjwa wa Zika nchini. Na ninaposema haijathibitishwa, mganga mkuu atatoa maelezo. Wao walifanya utafiti nchini wa kuchunguza ubora wa kipimo cha kupima magonjwa ya Zika na chikungunya. Hawakupima kama Zika ipo nchini au hakuna.
Mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR, Daktari Mweresire Malecela amesema kipimo hicho kwa matokeo ya awali yanaonyesha uwepo wa virusi vya Zika, lakini pamoja na matokeo hayo NIMR haikuona dalili wala madhara yoyote yaliyokwisha sababishwa na ugonjwa huo.
Pamoja na matokeo hayo, hatukuona dalili wala madhara yoyote yanayosababishwa na Zika. Ilikuwa ni swala la kuainisha, na katika uainishaji huo tukajikuta tumeona virusi hivyo, lakini hiyo haimaanishi kwamba kuna uthibitisho.
Awali akizungumzia kuhusu namna ya kukabiliana na maambukizi ya ugonjwa wa Zika, naibu waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Daktari Hamisi Kigwangalla amesema taratibu za kujikinga na ugonjwa wa Zika zinafanana na udhibiti wa mbu wanaoambukiza ugonjwa wa malaria.
Kwa kuwa hatujafika huko, Watanzania wasiwe na hofu yoyote ile kuhusiana na uwepo wa ugonjwa wa Zika ama la kwenye nchi yetu. Na serikali kwa kweli ina utaratibu wake, na utaratibu huo unaendelea nchi nzima wa kufanya surveillance ya magonjwa ya milipuko kama haya. Na kuna kanuni za afya za kimataifa ambazo zinatuelekeza nini cha kufanya.
Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.